Yu ebwana, Kezia Nyambura Macharia, huyu ni mwanamama mmoja ambaye umemwona hapo kwenye hiyo picha na kuwekea, utapata na ugonjwa fulani ambao unaonyesha kuwa tumbo lake limefura sana. Mtazamaji, nitakwenda kuelezea ni kwa nini tumbo lake limefura hivi ama ni ugonjwa gani ambao unamkumba mwanamama huyu ambaye ana miaka 41 na ana watoto watatu. Nitakwenda kuelezea ni ugonjwa gani ambao unamsumbua huyu mama na jinsi alivyoomba msaada. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kuwa wa kwanza kusubscribe kwenye channel yetu ama kwenye mizuka yetu ya Umbea Media TV ambayo inazidi kuletea habari za ulimwengu zote kutokana na ambavyo matukio yako. Bwana, tusipoteze muda, gonga like hapo alafu subscribe, share pia kwa marafiki zako ili na wao waweze kuzipata habari motomoto na habari kalikali zinazozidi kutrend katika jamii. Sasa twende kwenye hoja yenyewe. Mtazamaji wangu, ni kuwa huyu mama kama ambavyo nimekujulisha jina lake, ningependa kulirudia tena ili uweze kulisikia. Anaitwa Kezia Nyambura Macharia. Ni mwanadada ambaye ana watoto watatu, yani mwanamama ama ni mama, si mumama, yani ni mama ambaye ana watoto watatu na ana miaka 41 na anatokea maeneo ya Nyandarua. Nyandarua mtazamaji, ni upande wa Kenya huko. Ndo kuna huyu mama. Sasa huyu mama ana ugonjwa wa tumbo kufura, na sio eti kufura tu kidogo, bali tumbo lake linafura sana mtazamaji, kama ambavyo unavyoona kwenye hiyo picha hapo. Ukiangalia vizuri utagundua tumbo lake halijafura na upande wa mbele pekee, bali limefura upande wa mbele na upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa anapitia magumu mno, ndio maana habari hizi zimeweza kuzitangaza ili yote ambayo zitakayemfikia akiwa na uwezo wa kumsaidia basi ataweza kumcheki ama atanicheki kupitia namba yangu naweka kwa comment section, alafu tutajua vile ambavyo tunamsaidia. Sasa huyu mama, huu ugonjwa wake kama ambavyo nimekueleza ni ugonjwa wa kufura tumbo, lakini tumbo lake lilianza kiutani utani tu likawa linafura kila siku, lakini yeye akajua hizi zitakuwa ni dalili za mimba. Sasa amekaa muda akijua kuwa hizi ni dalili za mimba, lakini kuna muda akagundua kwamba hii sio mimba tena mtazamaji, sababu aliweza kupitia mpaka hospitali sio moja bali hospitali zaidi ya 4, na kila anapopewa vipimo basi anaambiwa hakuna mimba hapa. Ndio maana mpaka sasa akajua kweli hii sio mimba bali itakuwa ni ugonjwa. Sasa ugonjwa wake huu, tumbo lake mtazamaji linafura kila siku. Ndio maana limefura, ndio maana unaliona limefikia kama hapo. Kama ingekuwa mimba basi tungesema hao ni watoto mapacha, lakini mtazamaji, kwa kweli hii sio mimba. Ni ugonjwa ambao mama anaopitia magumu sana. Na anasema changamoto, anasema hili tumbo kila atokapo nje basi lazima ajaze umati, sababu watu wanashangaa kumuona na tumbo kubwa design kama hii ama kama tumbo kubwa kama hili, sababu anasema iwapo kama itakuwa ni mimba basi itakuwa ni watoto watatu ama wanne, sababu ni tumbo kubwa kubwa mno sana mtazamaji. Ndio maana yeye anasema kila tu aendapo pahali lazima watu waweze kushangaa na yeye, lazima watu waweze kuzubana yeye. Hasa yeye anasema alifika hospitalini baada ya kupimwa akapatikana uterine yake ndo imefura. Uterine mtazamaji, nataka unielewe uterine ni hii kwenye tumbo kuwa kuna kama ukuta hivi, yani tuseme ukuta wa tumbo ndio ambao umefura, inaitwa uterine wall, ndio ambayo imefura, inasababisha tumbo lake kufura kama design kama hii. Sasa inataka itibiwe, afanyiwe operation ama kwa lugha ya Kiswahili aweze kufanyiwa upasuaji ili aweze kutibiwa na ili aweze kurudi sawa. Lakini kwa kufanya hivyo mtazamaji atarudi sawa, lakini changamoto ni pesa. Huyu mama hana pesa, hana pesa na hana chochote kile cha kujisaidia, sababu angekuwa na shamba basi angeuza ama angeweka bondi, lakini hana chochote cha kujisaidia. Ndio maana ameamua kuitisha mchango hadi kwa rais pia wake ambao ndio William Samoei Ruto ili aweze kumsaidia. Lakini Anasema yoyote atakayejitokeza kumsaidia pia itakuwa ni vyema, sababu anapitia changamoto kubwa mtazamaji. Wewe mtazamaji, hebu imagine wewe uko situation kama hiyo. Nadhani pia umeelewa vile ambavyo utakuwa una feel. Sasa kuna baadhi ya watu wamejitokeza kama Eric Omondi, yule comedian na mwanasiasa pia, yaani mwanasiasa, tunasema mwanasiasa sababu yuko upande wa politics sana sana. Sasa huyu Eric Omondi ameweza kujitokeza na ametaka kumsaidia huyu mama kama kawaida Eric Omondi anavyofanya katika ule mradi wake wa kusaidia saidia watu. Bwana, naweka namba pale, alafu Wakenya wanamtumia chochote kile, na endapo atatibiwa basi mambo yatazidi kuwa sawa. Hajafanya hivi kwa mtu mmoja Eric Omondi, bali kuna watu wengine tunajua kwamba aliweza kuwajengea nyumba kupitia ule mradi wake ambao unajulikana kama vile Sisi kwa Sisi. Bwana Eric Omondi amejitokeza kumsaidia huyu. Iwapo pia ungependa kumsaidia, nimekwambia namba yangu nimeiweka kwenye comment section pale, unaweza ukachangia chochote. Pia ukitaka account number unaweza ukani text pale kupitia comment section, nimeweka namba yangu pale ili tuweze kumchangia huyu mama. Umbea Media TV ndio inazidi kuletea matukio yote yanayotokana na ulimwengu huu. Kwa hiyo basi usahau kusubscribe, usahau kulike, bwana, usahau kushare, na pia usisahau kuview pia kama kawaida yetu tunavyofanya. Unapofanya hivyo basi na mimi unazidi kunipa motisha nizidi kukuwekea matukio yote ambayo yanatokea kila siku. Japo kuna wengine wana comment wanasema kwamba hilo itakuwa ni tumbo la ushirikina, ushirikina umehusika hapo, lakini hatuwezi jua sababu unajua ushirikina hauna ushahidi kamili. Kwa hiyo wale wanaosema ni ushirikina, sijui wanatumia vigezo gani kusema kuwa ni ushirikina, ila kama unahisi ni ushirikina basi sijui unaweza ukadondoshia comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV.